Karibu mtazamaji kwenye kipindi cha Swali la Leo, na leo niko na meneja uhusiano kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, Bi Angela Mziray. Na swali la leo linasema, je, mmeondoa utaratibu wa kusajili watoto kwenye bima ya afya?
Hatujaondoa utaratibu wa kusajili watoto kwenye bima ya afya. Bado Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya unaendelea kuwasajili watoto kwa utaratibu wa kupitia mashule, lakini pia kwa utaratibu wa kusajiliwa pamoja na familia zao. Hii tunamaanisha kwamba hapo awali mwezi wa 3 mwaka huu 2023 yalitokea maboresho kidogo kwenye utaratibu wa usajili wa watoto kwenye Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Wakati utaratibu huu wa Toto Afya Kadi ulipoanzishwa mwaka 2016, ulikuwa kusudi ni kuhakikisha watoto wanajumuishwa na kuunganishwa na bima ya afya ili waweze kuwa na uhakika wa matibabu, hasa kwa sababu tunajua kwamba watoto ni kundi kubwa, na kwa sensa zilizofanyika watoto ni zaidi ya milioni 25 wa Tanzania. Kwa hiyo tukasema hili kundi kubwa la watoto tuwawekee utaratibu Watoto Afya Kadi ambao utawawezesha wao kuingia kwa wingi wao na kusajiliwa na kuwa na bima ya afya. Na utaratibu ilikuwa kila mtoto anatakiwa kuchangia shilingi 50,400 kwa mwaka mzima na anapata huduma za matibabu. Lakini kwa tathmini ambayo imefanyika kwa kipindi cha miaka 7 tangu ilipoanzishwa, imeonekana kwamba mwitikio ni mdogo na watoto wengi wanakuja kusajiliwa mtoto mmoja mmoja, na imeonyesha kuwa na changamoto kwa sababu wanaingia kwa uchache, na kwa sababu fao hili ni la hiari, wale watoto wanakuwa, mzazi anasubiri mtoto akiwa ameshapata changamoto ya magonjwa ndio anakuja kukata bima, kinyume na dhana ya bima ya afya. Sasa ikaonekana changamoto ya mwendelezo wa hili fao la Toto Afya Kadi, na ikatakana sasa kufanya maboresho ili kuhakikisha tunaweka mkakati wa watoto kuingia kwa wingi wao ili fao liweze kujiendesha na watoto wengi zaidi waweze kujumuishwa. Tunafahamu kwamba dhana ya bima ya afya ni kwamba watu waingie kwa wingi na sio wote wataugua kwa pamoja. Ndio maana mchango unawekwa kidogo tofauti na gharama za matibabu, lakini mtu akiugua atatibiwa kulingana na uwezo wa fao husika, wa mfuko husika kutibia. Kwa hiyo wanapokuwa kwa wingi ni rahisi sasa kuwezesha watu kutibiwa na mafao kuwa ya kutosha na huduma kuwa bora zaidi. Sasa kwenye changamoto iliyojitokeza ambayo baada ya kufanya tathmini ikaonekana hili fao la watoto, Toto Afya Card, uchangiaji katika hao watoto ambao walifanikiwa kujiunga kwa kipindi hicho ni kama 210,000 kwa kipindi cha miaka 7 yote, watoto kama 210,000. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huo uingiaji ni mdogo pamoja na uhamasishaji mkubwa ambao unafanyika. Kwa hiyo sasa unakuta katika kundi hilo mchango ya hao watoto ina tathmini zilizofanyika ni takriban kama bilioni 5, lakini matumizi yao kwa gharama za matibabu ni kama bilioni 40. Sasa ukiangalia kwa tathmini za kibima, manake ni kwamba fao hilo lina changamoto, na ndio maana hata waziri wetu Ummy alisema kwamba ili watoto waende kunufaika kwa wingi wao, tuweke utaratibu ambao utawezesha watoto sasa waingie kwa wingi. Na sasa utaratibu ulibadilishwa. Kwa badala ya kusema mtoto aje mmoja mmoja kwa hiari, sasa tuweke kwa hiari, lakini watoto wajumuishwe kupitia mashule, wajiunge kwa wingi wao. Na endapo huyu mtoto labda hajaanza shule au labda mzazi kwa namna moja ama nyingine anaona anataka amuingize mtoto, basi aje pamoja na familia yake. Maanake mzazi au wazazi na watoto wajiunge kupitia utaratibu wa vifurushi vya bima ya afya. Kwa hiyo utaratibu uliopo sasa hivi watoto wanasajiliwa na wanasajiliwa kupitia mashule yao. Utaratibu kama huu unafanyika pia hata kwa vyuo, na kwa vyuo tumefanikiwa kwa sababu kwenye vyuo manake watoto wakianza shule, wanafunzi wale wa vyuo vikuu na vyuo vya kati wanasajiliwa kwenye bima ya afya kwa umoja wao, kwa wingi wao, wanaingia na wanapata manufaa ya kuwa na uhakika wa matibabu.
Asante sana, asante sana. Sasa umesema kwamba utaratibu haujafutwa, bado unaendelea na ni kwamba tu ni namna ambayo ya kusajili tunataka watu wengi. Je, mwitikio sasa wa wananchi kulipokea hili umekaje?
Unajua kila kitu ni lazima kifanyiwe uhamasishaji. Bado dhana ya bima ya afya tunahitaji kuhamasisha wananchi kuona umuhimu wa kuwa na bima ya afya kabla ya kuugua. Mara nyingi mtu anasubiri kwamba nikipata changamoto ndio niende nikakate bima ya afya, nikipata changamoto ya ugonjwa ndio niende nikakate bima ya afya, lakini dhana ya bima ya afya haitaki hivyo. Mwitikio upo kwenye swala hili tangu maboresho haya ya kusema kwamba wanafunzi au watoto waingizwe kupitia shule zao, mwitikio umeonekana. Sasa hivi tunazo shule karibu 207 nchi nzima ambazo wamekubaliana na hili kwa kuhamasishana wazazi pamoja na walimu au shule husika, then wakaweka utaratibu, wanakusanya watoto wao alafu wanakuja wana wasajili kwa umoja wao kwa kushirikiana na ofisi zetu za bima ya afya ambazo ziko kwenye kila mkoa wa Tanzania. Sasa huu mwitikio mpaka sasa hivi tumeona watoto karibu 37 hivi tayari wameshaunganishwa kwa utaratibu huu wa kupitia mashuleni. Kwa hiyo tunaendelea kwa kushirikiana na mashule, kwa kushirikiana na wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanajumuishwa kwa wingi wao, na inawezekana kabisa. Na niliona pia wanazungumzia kwamba ipo changamoto kwamba gharama zinakuwa kubwa. Hapana, gharama ya uchangiaji kwa watoto kupitia mashule ni ile ile 50,400 kwa mwaka. Kwa hiyo 50,400 watoto wanajumuishwa kwa wingi wao, wanapata bima ya afya. Na kama sio kupitia shule, basi hao watoto wajumuishwe kupitia vifurushi vya bima ya afya pamoja na familia zao, pamoja na wazazi wao.
Naam, asante sana. Kwa kweli ni jambo zuri sana kwamba wazazi, changamoto tumesikia. Watu wanalalamika kwamba hatupati. Sasa kwa elimu hii ina maana kwamba mzazi sana kuwa anaelewa. Je, sasa endapo sasa mzazi anapata changamoto ya uelewa, anatakiwa afanye nini ili aweze kupata taarifa sahihi na sio taarifa ambazo zinaweza zikamchanganya zaidi?
Yeah, ni kweli ni swala la msingi kwa sababu sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, hasa ukifuatilia kwenye mitandao ambayo sio moja kwa moja inayohusika na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, unaweza usipate elimu ya kutosha kwa sababu pia wako wanaopotosha. Lakini ukitaka taarifa sahihi kuhusiana na huduma za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kwanza nenda au piga simu kwenye kituo chetu cha huduma kwa wateja namba 199, ni namba ya bure na iko masaa 24 ili uweze kupata huduma za utaarifa na elimu kuhusiana na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, hata kuhusiana na swala hili la huduma kwa ajili ya watoto. Lakini pia tunayo akaunti zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye Facebook, ambapo kwako akaunti NHIFTZ, kule utapata taarifa zote za msingi kuhusiana na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, na hata kama una maswali ambayo unahitaji kuuliza, unaweza ukauliza na kujibiwa. Lakini pia tufuatilie hata kwenye online TV yetu NHIF Tanzania, ambako kule unaweza ukapata taarifa na ukapata video mbalimbali ambazo zinaelezea kuhusu huduma za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Naam, asante sana kwa hii elimu. Kwa kweli nadhani kwa mtu ambaye amesikiliza leo atakuwa amepata kitu kuhusiana na hii. Mtazamaji, endelea kufuatilia swali la leo kutoka NHIF, kwani hapa ndipo majibu ya kweli utakapoyapata. Asante sana.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote. Kwa maelezo zaidi tupigie kituo cha huduma kwa wateja 199 bure.